Naam, uhali gani wewe mtazamaji wetu wa Voice Kitaa TV, na wewe ambaye bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, fanya kusubscribe channel yetu Voice Kitaa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo pale tu zinapotoka, yani zikiwa hot hot. Na leo hii niko hapa kukuletea story ya Young Africans inayomhusu Miguel Gamondi. Mimi ni Juma Nuh Ramadhani. Klabu ya Yanga imeamua kumwacha kutimuliwa kwake baada ya kushindwa kupata matokeo ya kuridhisha katika mechi kadhaa zilizopita. Umeweka masharti kwamba Gamondi lazima aonyeshe mabadiliko na kuboresha matokeo katika mechi tatu zijazo ambazo ni muhimu kwa safari ya Yanga katika michuano ya Ligi Kuu ya NBC na Ligi ya Mabingwa Afrika CAF. Gamondi sasa anakabiliwa na changamoto kubwa ya kuthibitisha uwezo wake, na masharti haya yanaonyesha jinsi uongozi wa Yanga unavyopania kuona timu ikirejea kwenye kiwango bora zaidi. Ikiwa ataweza kushinda mechi hizi, ataimarisha nafasi yake katika klabu ya Yanga na pia atarejesha imani ya mashabiki ambao wamekuwa wakitaka mabadiliko kutokana na matokeo ya hivi karibuni. Katika kipindi chake cha kuinoa Yanga, Gamondi amejaribu kutumia mbinu tofauti ili kuboresha matokeo, lakini bado ufanisi umekuwa kisuasua, hasa kwenye michuano ya kimataifa ambapo Yanga imekutana na upinzani mkali. Mashabiki wana matumaini kwamba kwa kupewa nafasi hii na masharti haya mapya, Gamondi ataweza kuboresha uwezo wa timu na kulinda hadhi ya Yanga katika michuano yote. Hii pia ni fursa ya Gamondi kurekebisha makosa na kuimarisha safu yake muhimu ndani ya timu, hasa kwenye ulinzi na ushambuliaji. Ana jukumu kubwa la kuonyesha mabadiliko ya kweli na kushinda mechi hizi muhimu ambazo zitathibitisha ufanisi wake kwa uongozi na mashabiki wa Yanga. Miguel Gamondi amekuwa ni kocha ambaye amewapa Young Africans mafanikio makubwa katika hizi siku za karibuni akiwa katika klabu ya Yanga. Haswa amewafikisha katika hatua ya robo fainali msimu uliopita ya klabu bingwa, na msimu huu yupo katika hatua ya makundi, na hata na hivyo aliweza kuwapa ligi kuu ya NBC msimu uliopita na FA. Bwana Mandela, natumai hubweri wa afya kabisa.
Naam, naam. Niko vizuri kabisa, sijui wewe.
Karibu tena studioni kwetu Voice Kitaa.
Shukran, shukran. Hapa ni nyumbani.
Wana Voice Kitaa wanafurahi sana kusikia sauti yako bezi kubwa. Miguel Gamondi, kocha ambaye siku za hivi karibuni kulikuwa kuna uvumi kwamba anaweza akaondoka katika klabu ya Yanga na nafasi yake ikachukuliwa na kocha mwingine. Leo hii taarifa zimetoka katika bodi ya Yanga, wamempa mechi tatu klabu ya Yanga. Endapo atashindwa kupata matokeo katika hizi mechi tatu, basi hawatakuwa na msaada naye.
Cha kwanza Yanga club, uongozi wa Yanga ulimpa yawe masharti kutokana na matokeo mabovu. Alitoka kufungwa na Azam 1-0, akafungwa na Tabora 3-1. Kwanza mechi yake ya kwanza sasa kwenye hizo tatu alizopewa na uongozi wa Yanga, anaanza na mechi ya kimataifa Al Hilal ya tarehe 26 mwezi wa 11 saa 10 Benjamin Mkapa.
Yeah.
Hapo ni anatakiwa aonyeshe kiwango bora zaidi ili aendelee kubaki kuwa kama kocha wa Yanga.
Mashaka naye katika michuano ya kimataifa toka ameanza msimu huu ameweza kushinda sio chini alizoweza kukutana na wapinzani Yanga. Baada ya kuona Miguel Gamondi amepoteza kwa mechi mbili hawezi kumudu, wamempa mechi kabisa ambayo anakwenda kukutana nao ni mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal katika kwa Afrika. Miguel Gamondi atakuja na mbinu gani za kuweza kuwadhibiti Al Hilal na kuweza kupata matokeo? Maana hii ni mechi ngumu kweli kweli.
Kweli ni mechi ngumu sababu ni kimataifa kule. Watu hakujui humjui. Kwa hiyo kila vibaya anakupiga. Na ukiangalia wachezaji wa Yanga wengi waliopo ni wako timamu. Ukiangalia tukimtoa tu Boka na pamoja na Yao Kouassi ambao ndio wako injured.
Sasa sijajua mwalimu Gamondi ataenda kuanza na njia gani katika kuhakikisha anafanya vizuri kwenye hizo mechi tatu alizopewa na uongozi wa Yanga.
Kwenye mechi tatu Young Africans wamekuwa kwa serious sana katika swala la uongozi wa makocha na wachezaji pia. Miguel Gamondi amefanya vibaya katika mechi mbili, na sio mechi mbili tu, pengine hizi mechi mbili tunazisema kwa sababu amezipoteza moja kwa moja. Amekuwa na msimu mbaya katika kipindi hiki kwa sababu Yanga washazoea kushinda goli 5, 6, 7 kupitia yeye Miguel Gamondi. Kwa wale waaminisha wana Yanga kwamba ni kocha mwenye uwezo mkubwa na mwenye profile ya kutisha barani Afrika, kwa sababu ameweza kushinda kila mechi goli 6 za away and home kwenye mechi za kimataifa. Miguel Gamondi amepewa mechi tatu. Mechi ya kwanza ni ya wale jamaa wa Sudani Al Hilal, ana injury ya beki wa pembeni Kouassi Attohoula Yao kama sikosei, pamoja na Shedrack Boka, ni wachezaji ambao ni muhimili kwa kocha Miguel Gamondi.
Al Hilal pamoja na Boka.
Mechi ya kwanza anakwenda kukutana na kipimo cha hali ya juu. Tulishawahi kuona wajamaa walicheza mechi ya kirafiki na Simba na walitoka 1-1. Miguel Gamondi afanye nini ili aweze kuziba pengo la bwana Shedrack Boka na Kouassi Attohoula Yao, angali ameshindwa kumtumia Kibwana Shomari?
Kwanza ana muda mrefu sana kufanya preparations za kimataifa. Kuanzia tarehe 11 siku ya leo wameingia kambini wachezaji ambao hawajaitwa kina Aziz Ki na wengine ambao hawajaitwa kwa majukumu ya kimataifa. Pale atakuwa akaongea na wachezaji wake, je, tunaendaje kucheza hivi? Fulani hayupo, fulani hayupo. Je, tunafanyaje?
Umemtaja Aziz Ki. Miguel Gamondi ameshindwa kuongeza kiwango cha Aziz Ki msimu huu na wachezaji wengine. Amekuwa na kiwango kibaya msimu huu bwana Miguel Gamondi, na ndio maana Yanga wamekuwa na mashaka naye. Je, Miguel Gamondi huyu ambaye mechi hizi 7 au 8 zilizopita kashindwa kufanya vizuri, ana uwezo wa kufanya vizuri katika mechi tatu alizompa?
Inawezekana. Sababu anahitaji, kama anahitaji nafasi ya kuwa kocha na akiongea na wachezaji wake vizuri. Wachezaji wa Yanga wengi wana profile kubwa, wengi wamecheza michezo ya kimataifa, wanajua kule kinahitajika nini, tufanye nini tusifungwe, tufanye hivi na hivi na hivi tusifungwe. Wanahitaji matokeo. Afrika ni shinda nyumbani, ukienda ugenini jaribu kupata sare.
Kundi lake ni gumu Miguel Gamondi. Mechi tatu inamaanisha ni mechi moja ya klabu bingwa, mechi mbili za NBC Premier League. Miguel Gamondi akishindwa kupata matokeo mazuri katika mechi hizi tatu, pengine tunaweza kusema ndo baba Jeni bye bye.
Inawezekana, sababu ile ni taasisi, inahitaji, ile ni timu kubwa, inahitaji matokeo. Na ligi ni marathon. Nadhani msimu uliopita ushapita. Tutabaki tukisema alichukua ubingwa basi. Lakini sasa watu wamejipanga. Ligi ni marathon, kila mtu anajipanga, anasajili, anasajili, anasajili. Na sasa umeona ligi watu wako serious sana kwenye mashindano.
Naam, huyo ni Bezi ya Bufa Mandela Wanaman. Kama bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, fanya kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa za kimichezo, yani zikiwa hot hot. Mimi ni Juma Nuhu Ramadhani Zelida.